Refresh.
Well, on the other side, kupitia microphone ya Wasafi TV on Refresh, leo tumekutana na kijana mmoja ambaye anadai yeye ni mdogo wake Mbosso. And here we have him akijielezea zaidi.
Mbosso ndo baba zangu. Mama yangu mimi ndo alikuwa ananiambia kwamba yeye ni kakaangu. Umeona? Kipindi cha nyuma sana wake, kipindi yupo kundi ya Moto Bendi. Ananiambia kakako yule, kakako yule. Japo mimi ndio nilikuwa sijui, mimi labda sina ndugu, labda ni maki ananiambia baba wewe una baba. Babako mimi sijui. Maki nikimuuliza baba alikuwa ananiambia babako sijui ni nani nini. Ndio hivyo. Ila alikuwa ananiambia kakako yule. Kipindi cha nyuma sana.
Lakini sasa, kwa nini umeamua kujitokeza sasa hivi? Siku zote ulikuwa wapi?
Nimeamua kumtafuta kwa saizi maki, mimi nipo sina ndugu. Kwa nilivyoambia ndugu yangu inabidi nimtafute.
Kwani wewe unajishughulisha na nini?
Nipo tu. Sina shughuli yoyote, nipo tu. Ndio nikawa nimekuja kumfuata, kumtafuta huyu ndugu yangu.
So, ukipata nafasi ya kukutana na Mbosso, unaweza ukamwambia nini?
Kaa naye nikiongea naye. Naweza nikamuelekeza yuko 1 2 3 1 2 3, huenda anaweza kaamini kwamba ni ndugu yake, lakini yani hapo katika kumhakikishia kwamba ndugu yake si, yani ndio hivyo kama maelezo niliyotoa mwanzo kwamba mimi yake mama nikimwangalia kwenye TV, shangaa tu kuangalia TV kipindi yupo ya Moto Bendi nakwambia, kwa ananiambia yule kaka yako, yule kaka yako. Yani ndio hivyo maana yake kwenye nani, yani sikuwa namfuatilia sana mama yake, nilikuwa ni mdogo mdogo, yani nilikuwa sina akili, ndio hivyo yani kwamba yani kiujumla mimi yake mama alivyoniacha niacha si kwa bibi, nilikuwa ndo si, yani sielewi vitu kwamba nitamuulizaje muulizaje, si nilikuwa mdogo.
Refresh.